Nikija kwa Bien, Bien amefanya show kwenye Indigo at O2 Arena London, ameweka rekodi. Mimi kiukweli napenda sana strategy za Bien. Napenda sana strategy za Bien. I don't know. Yaani ndio watu ambao strategy zao ni bright for the future. Yeye na Diamond. Zamani alikuwa Diamond, Diamond, Diamond. Nao ameongezeka mtu mwingine international. Ana strategy, mikakati yenye akili ni Bien. Bien amefanya tour Ulaya, ndio msanii pekee ambaye kafanya tour Ulaya na Marekani, tour yake Afrika Mashariki. Diamond hajafanya tour, fanya two shows. Ukiondoa ile ya kuhojiwa Hot 97, The Breakfast, katika matukio mengi ambayo yamefanyika yanafanana yeye na Diamond. Ukiondoa hiyo interview ambayo pia Diamond alienda kufanya Billboard, akafanya mainterview makubwa sana Marekani. Bien wakati anafanya interview ya The Breakfast Show, Diamond alivyoenda Marekani kwenye The Summer Jam akafanya TMZ, akafanya Billboard, akafanya na baadhi ya media zingine. Diamond akaenda kufanya tu show Royal Albert Hall London, ukumbi wenye uwezo wa kuchukua watu 5,000, 5,700 au mia ngapi, ni mkubwa sana, watu 5,000, na wanakuambia ilikuwa ni sold out. Akaweka rekodi yake mpaka wale the Albert Hall wakampa certificate. Niliona watu wengi wanalalamika Diamond ka edit video. Huwezi uka edit video halafu ukapewa certificate ya kujaza ukumbi, never. Tunachojua ameweka rekodi, amepewa certificate ya msanii wa kwanza Afrika Mashariki kujaza Royal Albert Hall yenye kuchukua watu 5,000 kama 900 hivi. Diamond ameweka rekodi kwenye Royal Albert Hall, Bien kaweka rekodi kwenye Indigo at O2 Arena, licha ya kwamba huu ni mdogo kuliko ule wa Diamond. Bien kafanya nusu yake, tuseme labda waliofanya kwa Bien ni nusu ya wale ambao walijaa kwenye ukumbi wa Diamond. Sio shida, wale watu 2,000 mia ngapi unawapata vipi kama huna kazi kubwa? Bien kafanya kwa nafasi yake, Diamond kafanya kwa nafasi yake. Tunakuja kwenye interview zile za online za barabarani za DJ AJ. DJ AJ alianza na Diamond. Nazungumzia wasanii wa Afrika Mashariki. Kafanya na Diamond Road pale London. Baada ya siku kadhaa Bien kafika kwa AJ. Huwezi kupewa nafasi kama wewe ni msanii wa kawaida. Nisikilize kwa makini. Hizo show za AJ kwanza anawakusanya watu wengi, mnaona pale. Huwezi kupata nafasi kama wewe ni msanii wa kawaida. Pale baada ya siku kadhaa akaperform Burna Boy. Sehemu ile ile akaperform Burna Boy. Wameperform akina Ed Sheeran pale na mastaa kibao, akina Central Cee wameperform pale. Ni sehemu ambayo wamefika wasanii wakubwa. Of course kimataifa kaanza kwenda Diamond. Hicho lazima tukubali. Diamond kawatangulia wote wale. Narudi kwenye pointi yangu. Bien amekaa kwenye strategy za Diamond. Inawezekana Bien amechukua kozi nzuri sana kwa Diamond. Ameiga strategy. Kwa mtu kama Diamond ambaye ana mafanikio, ukikaa naye karibu, usiige lifestyle yake. Unachotakiwa kuiga ni strategy zake, strategy za kufanya muziki, mipango na mikakati. Bien atawazidi wasanii wengi. Inawezekana haigi kwa Diamond peke yake. Wasanii wengi wenye mafanikio wanawaangalia wao, wanawatazama. Na nimesahau ngoma ya Extra Pressure na Komasava.
Pia zilishindana kwenye chati za Billboard. Tena ngoma ya Bien ilikuwa iko juu zaidi, zote ziliingia kwenye chati za Billboard kwa wakati, kwa kufuatana. So ukija kuangalia, alafu wote wana collab pia umetoa juzi. Hata ukiangalia wasanii wa Nigeria, wasanii wa Nigeria walipomwona msanii mmoja akaperform O2 Arena, alipoperform msanii mmoja O2 Arena, wote waliperform O2 Arena. Wizkid kaperform, Davido kaperform, Burna Boy kaperform, Rema kaperform, Asake kaperform. Wasanii wote wanataka kuperform O2 Arena kwa sababu wanataka kupita njia wanazopita wakubwa zao, na ndio maana nilisema wana uwezo wa kuungana wasanii wa Afrika Mashariki wakajaza O2 Arena. Anaweza kaunga Diamond, Bien, Alikiba, Harmonize, Marioo na baadhi ya wasanii kutoka Kenya wakajaza O2 Arena. Wasanii wa Nigeria wanafanya PR au wanafanya PA, public announcement, akiwa Wizkid anafanya show O2 Arena, wanafanya announcement kwa kuorodhesha wasanii watakao kuwepo kwenye show. Show ni ya Wizkid, lakini wasanii gani watakuwepo ndio kitu ambacho pia kinabeba. So maana yake ana uwezo wa kuandaa msanii mmoja show wa Afrika Mashariki, lakini pia yake ikafanyika kwa kuorodhesha wasanii ambao watapanda pale. Sasa hivi tunaanza kupata confidence, hata O2 Arena tuna uwezo wa kuionja. Hiyo confidence imekuja. Kama Diamond anaweza kuperform kwenye ukumbi wa watu 5900, 700 sio 900. Bien anaweza kuperform kwenye ukumbi wa watu 2700 au 3000 London. Maana yake alafu ni sold out. Ukisikia sold out, maana yake ni kwamba ukumbi umejaa na kuna watu wengine hawajapata nafasi ya kuingia. So tafasiri yake ni kwamba tuna uwezo wa kupata msanii ambaye ataperform na ataijaza O2 Arena. Hatuna miaka 2, miaka 3 Afrika Mashariki atapatikana msanii atakayejaza O2 Arena. Trust me, hilo mimi sina doubt nao. Wakati Bien ana perform, moja ya ngoma ambayo imeimbwa sana, imeimbwa sana ni Nairobi ya Marioo. Wakati Bien ana perform, moja ya ngoma ambayo imeimbwa sana, imeimbwa sana ni Nairobi ya Marioo. Tu kuhusiana na recap na Mando, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mbaga. Tukutane next time kwenye recap na Mando. Ciao.